Alikuja hapa nikamfukuza na kibwato.
Baba mdogo.
Babako mdogo huyo Kimbulu anataka nimpe hati feki ya kuondoe wewe pale.
Kwa kumbe hisia zangu zilikuwa sawa kwamba baba mdogo hana lengo zuri.
Mimi nikamwambia pale si anamiliki yule mwanawe. Akasema yule mtoto mdogo tu, mtoto mdogo mtu anakaribia kuoa. Mtoto mdogo hana haki ya kumiliki. Hiyo bwana, siko tayari ondoka. Wewe bwana akanipa vitisho hapa. Nikamwambia vitisho vyako vyovyote tena mimi sikuchagui. Nikamwambia mimi kula yako haikunipa kiti hapa. Katamba sana, mimi nikamuondoa. Sasa hivyo unavyosema si uongo. Babako mdogo kuna kitu anakitafuta.
Yaani unajua kuna vitu vingine mzee wangu vinashindwa kuvumilika. Kwa sababu vitisho ninavyovipata, yule bwana ashaniambia akinishinda mawio basi atanipata mapema.
Wapi? Maneno angekuwa mkuki angetuua sisi sote. Ila binadamu akikuchukia anaamua. Yule kaamua tu kukuchukia wewe kwa dhuluma, kwa ubaya wake, kwa ushetani wake. Yule shetani, shetani mwenye miguu miwili ndo yule. Mwenye mguu mmoja haonekani, yule sasa ndo mwenye miguu miwili ndo shetani. Mimi nitakusaidia na sheria zipo kwa ajili ya watu wanyonge kama sisi. Mimi nitachokifanya, babako mdogo mimi simuogopi. Nitamwita hapa pamoja na wewe, yeye aeleze na wewe ueleze, halafu mimi nitafanya maamuzi ya mwisho.
Ananikosesha raha sana.
Kuwa na amani, niko nyuma yako mimi.
Nisimamie mzee wangu.
Asante sana.
Nakuomba sana.
Tuko pamoja. Kuwa na amani, nitakusaidia mimi. Tuko pamoja. Maana hivi ninavyokuona naona kama unataka kulifufua kaburi la baba yako. Alikuwa rafiki yangu hivi. Kile kina mimi nakiona kinasoma kile. Hata kuja kubabaisha, kaenda ngende hapo, sijui kapata nini yule, anatutambia familia nzima.
Tena anatupa tabu ya.
Nitakusaidia kuwa huru. Nenda. Mimi naandaa siku tukutane hapa na najipanga, nitawaambia mpaka walinzi wangu wajifiche. Akileta vurugu mimi nakwenda kumlaza ndani siku hiyo hiyo.
Nashukuru.
Simuachi.
Nisaidie mzee wangu.
Mimi nakusaidia.
Asante.
Haya, nenda. Pole sana mwanangu. Lo. Hey, haya bwana.
Maisha muda mwingine unawaza hata kizuri.
Nini, mbona umeshtuka?
Tutakuja kuuana.
Ah bana, kidogo tu naye ndio unaogopa hivyo.
Wewe nishakwambia hii nyumba mwenzio nikikaa hapa roho iko Manzese, mimi niko Kariakoo.
Wewe tena ushaanza. Si nilishakwambia lakini kuhusu nyumba.
Wewe unaongea kwa sababu hajatia maguu hapa yule mzee, ndio maana unaongea.
Hamna kitu kama hicho bana.
Yaani mimi nakwambia akijua hapa niko hapa.
Mm.
Wewe haya
Uoga wako tu nikaona umetulia nje nikushtue mwenyewe. Najua. Hapo nimekaa ndani peke yangu nimeboeka unajua.
sasa ndio uje tukae hapa.
Haya. Niambie.
Wewe mtoto na kamdomo kama umechinja kuku.
Mm.
Sijawahi kukuuliza kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho tunapotezana ulikuwa unasoma.
Mm.
Vipi ulifikia wapi masomo?
Ni kweli lakini unajua kuna mambo yalikuwa yametokea hapo katikati. Kwa hiyo baada ya wazazi wangu kuniacha na mambo kama hayo, masomo nikaona hamna kunizingatia.
Yaani kukuendeleza kimasomo.
Mm. Kwa hiyo nimepotea.
Pole sana mpenzi wangu. Kwa sasa ndio kaamua kuwa mganga.
Asante. Ndio.
Sio mikoba ya kulisi.
Sio mikoba, ni kitu ambacho napenda.
We, unapenda uganga?
Mm.
Umaskini huo. Kwa mganga ule, huo umaskini.
Sio maskini. Wewe naye ushaanza mambo yako, sio maskini gani?
Wewe uliwahi kumuona wapi mganga tajiri?
Wewe ningekutibu kama ningekuwa maskini.
Kwa sasa na maana unataka kuniambia umekuwa mganga kwa ajili yangu.
Sio kwa ajili yako na kila mtu atakayekuwa na shida. Mm.
Kama ni kweli sawa.
Vipi leo nisuke nywele?
Wewe toka lini ukaona mimi nasuka? Kudeka tu.
Jaribu. Sio kudeka, jaribu basi.
Sasa hata kama kweli ningekuwa najua kusuka na wewe, kweli hizi nywele si fupi hizi?
Ndio, bwana jaribu.
Ah bwana.
Unanijua mimi nilivyo? Unajua hii nyumba ilivyo? Mpaka unataka kuweka vidude vyako hapo? Hi? Jamani. Haya, ungezaliwa kwenye ukoo wetu ungekuwaje? Mpangaji hivyo. Jengo kwa mama mwenye nyumba. Nakitoa na kile, alafu na kuonyesha mimi ni nani, na kuwekea kwenye mto wako. Kesho asubuhi utavikuta kwenye mto wako. Mwanga mmoja. Utumbo huu, utumbo huu. Au nikupe kimoja mimi. Sasa hivi utavikuta kesho hivi kwenye mto wako. Asubuhi ukiamka unavikuta hivi. Na kuonyesha mimi ni nani. Wanachezea mimi. Kipara sio cha hivi hivi. Mimi bado kijana lakini nina kipara. Naelewa kipara kimepatikana kwa nini. Hichi sio kiwalaza cha bure. Eh? Hii ni kinga yangu. Mbwa mmoja wewe. Hi? Ngedere, tumbili, nyau, paka, pusi, mbwa, dogi, snopi dogi dogi. Unanichezea mimi wewe? Eh?
Ndio hivyo, mimi ndo niliyekuita na swala kubwa hapa ni kuhusu matatizo ambayo yanaendelea na nyota yako wewe, watu wanataka kuitumia. Nadhani unamjua mbaya wako.
Lile zee nakwambia lisioishiwa mambo, halipoi haliboi na kile kipara chake kama uwanja wa mpira. Linaniuzi mimi. Yaani ninavyofanya kama nimemulia babake mzazi yule mbaba jamani. He! Hapana.
Lakini pia mimi nitatoka hapa, nitaenda kuwatafutieni dawa.
Hilo ndio pombe sawa.
Na kwa ajili ya hii nyumba, zindiko na mambo kama hayo. Kwa hiyo atakapofika hapa hatofanya huo upumbavu wake na uchawi wake utaishia hapa hapa.
Sawa.
We bwana usiniambie.
Yaani inatakiwa kwanza tungemtembeza mtaani kote kule kidumbwe dumbwe, kidumbwe dumbwe.
Wewe tena ushaanza.
Unajua amenikosesha amani hapa.
Yaani hiyo kidumbwendumbwe chali ya kakangu anaimbiwa watoto. Sasa yule mtu mzima anaimbiwa vipi wa kidumbwendumbwe?
Baba na roho ngumu, unaweza kusema sio hakuzaliwa tumbo moja na babake.
Sasa hapa huu ndo utakuwa mwisho wake.
Yaani itakuwa vizuri sana. Kwanza nitafurahi.
Huu ndo utakuwa mwisho wake. Sasa mimi kwanza nitoke niende nikatafute dawa. Haya.
Haina shida. Lakini utahitaji ulinzi wangu pia.
Haya. Wewe naye najitosheleza. Hata usijali.
Abiria, chunga mzigo wako na kawivu pia kamo.
Hata kama lakini si nitarudi.
Lakini vizuri alikomeshe mbali. Mimi nanikera lile, utafikiri nimeliwa babake.
Kuta hapa mara moja nilikuwa na maongezi na wewe.
Maongezi gani?
Muda ni kama ushauri lakini usinielewe vibaya.
Ushauri. Ushauri kwa sawa.
Ushauri.
Ushauri gani huo?
Yule mzee anayekolo ambao wewe pia
Yaani mimi nilijua tu. Sio kwa maswali yale ulikuwa unanitandika nayo siku zile pale. Kumbe mtoto mwanga wewe eh?
ni kwamba huyu sio mwanga lakini anatumika kwa kutishwa, sio kwamba yeye anapenda hivyo vitu.
Hata kama hivi wewe kaka, mimi na familia yangu tumekukosea nini mpaka utusumbue kiasi kwamba tunakosa kuwa na amani hapa nyumbani?
Mmenikosea nini? Afu mimi sio mtoto, kwani mimi mtoto unanili
Kimbulu, Kimbulu, hebu nisubiri hapo kidogo na mazungumzo na wewe.
Ah. Serikali wewe.
Ndio mimi ndo serikali, mtawala wako.
Haya, mtu matukio nimefanya nini mimi? Nimembaka nani eh? Nimembaka nani? Na nani nimemtoa kiungo chake, nimeenda kwa mtoto, nimekamata mtoto kaenda kumtoa kiungo chake. Jamani niachieni. Sawa? Msitaki kuniingilia kwenye anga zangu.
Afadhali ungebaka, ningekuona we labda balehe inakusumbua kulikoni hayo unayofanya, kutembea na panga na kutishia watu amani. Wewe unatembea na upanga na unatishia watu kuwaua.
Ah, kumbe hilo. Yes kataka mwenyewe yule. Eh? Yes kataka mwenyewe yule. Ananijua mimi vizuri. Mimi yoyote tupita kwenye anga zangu za maisha yangu. Mimi ndo nilivyo. Mimi namkata kwa mapanga mtu. Siogopi mtu mimi. Hata mara moja. Sawa?
Serikali huiogopi.
Mimi niogope serikali? Nitaogopaje vipi serikali? Siogopi serikali hata mara moja. Serikali mwenyewe wewe umechoka? Eh?
Acha kuniletea mambo yako kipumbavu bwana. Wewe mzee vipi? Mimi na mambo yangu bwana, saa ya kufanya. Siwezi nikakaa mimi nikaja nikakuogopa mtu kama wewe. Wewe serikali wewe.
Kimbulu, mimi wewe nakufahamu vizuri sana. Unalelewa na marehemu kakako, mimi niko hivi hivi na rafiki yangu alikuwa kakako. Sasa tusizoeane.
Sio tuzoeane.
Utapotea.
Nipotee vipi? Nimepotea mimi Mbosso. Niwatezi kapotea mimi.
Kwambia utapotea.
Sipotei. Nakwambiaje mimi naamua mwenyewe cha kulifanya. Wewe mzee niache, sawa? Mimi hapa ndo nimelikoroga, mimi ndo nitolinywa. Sawa? Mimi ndo nimelianzisha, mimi ndo nitalijua kulimaliza, niache.
Maneno unayatupa hayo.
Acha niatupe.
Hicho unachojivunia serikali hairogwi.
Wewe bwana ukitaka kunirekodi nirekodi.
Serikali hairogwi ujue.
Acha kuniletea mambo kipumbavu. Wewe kapita mwenyewe kwenye anga zangu. Mimi nakwambia hivi, mimi hapa simuogopi mtu yoyote. Mimi namuogopa Mungu, mamangu mzazi na babangu mzazi basi. Hao wengine wote mimi naona mafirauni tu. Ndio.
Unamuogopa babako mzazi na mamako mzazi.
Basi.
Sawa.
Wenyewe wote wengine nyinyi naona vitakataka tu.
Hakuna shida.
Sawa.
Hakuna shida.
Kwanza nikawa nataka niende hivi siendi. Ninarudi kuna geuza, unaona nitulia nuksi.
Mimi nina nuksi leo.
Tena una nuksi kweli kweli.
Sawa.
Wewe nenda zako huko na mimi acha niende zangu.
Endelea. Endelea na mapanga yako.
Narudi. Mimi yoyote nishakwambia.
Endelea na mapanga yako.
Yaani nakwambiaje sio yule tu, hata wewe.
Anayekufa na upanga na atakitembea akiua na upanga na wewe anakufa na upanga.
Mimi siwezi nikafa na upanga wangu. Sawa?
Huwezi kufa na upanga wako.
Ndio maana yake.
Sawa.
Tutaonana.
Nenda. Wewe zoea.
Mimi sio kuzoea.
Choka mimi.
Acha kunitolea nuksi bwana. Mambo gani mbona kuna kuniletea asubuhi asubuhi yote hii? Watu bado hatujashika hela sisi bwana. Alafu sikiza nikwambie mzee. Sawa, kitu kimoja. Nakwambiaje? Yaani wewe mimi sikuogopi. Sikuogopi wewe, sikuogopi babako mzazi, simuogopi mama yako, simuogopi bibi yako, simuogopi shangazi yako. Kwanza wewe paka, wewe pusi, wewe nyau, wewe mbwa, wewe sinopidogidogi, wewe hapo ngedere, wewe tumbili, wewe nyani.
Maneno hayo siku yoyote utakwenda kuyasemea kitunduni hayo. Bwege wewe.